Yoyote anayetambika huko ameokoka, hata mbinguni haendi, maana bado kwenye mfumo, bado yuko kwenye mfumo ya maagano ya kishetani. Yoyote bado na mifumo ya mila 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 mila, anazaliwa anachanjwa. Wewe hata mbinguni bado hujaokoka, bado unapaswa kuokoka. Jitenge na hiyo mila mila ya hiyo, haina maana. Tumepewa damu ya Yesu, inatosha hiyo, inatusafisha, inatulinda, inatuzindika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ni zindiko tosha. Msindike mwanao kupitia damu ya Yesu, msindike damu ya Yesu kupitia damu ya Yesu mwanao. Sema amina. Sema amina. Kuna watu hapo mko mnapewa vitu vya mila vya nyumbani kwenu, umepewa mkuki, umepewa lungu, umepewa fimbo, babu yako anasema usitupe. Na geuze kawe radi kwa ajili yako. Unashangaa usiku inaanza kutoka kimulimuli. Tumeshakigeuza. Tupa tupa makorokocho yote, baki na Yesu, yeye anatosha. Baki na damu ya Yesu inatosha. Utakuwa salama ukiwa na Yesu, wewe mweupe. Piga makofi wewe. Anasema kimwili alafu naenda kiroho. Kiroho nini? Unajitenga nini kiroho? Kiroho ndio kama inayozungumza. Kiroho unajitenga na. Unasema kama sisi kwetu tumeandikiwa umaskini, nakataa. Mila zote za kutambika nakataa. Mtu mmoja anaitwa Gideon. Ama tuanze na Ibrahim. Ibrahim alianza kutoka. Unasikia alianza kufanyaje? Kutoka. Hebu sema Ibrahim alianza kutoka. Kujitenga na mifumo ya nini? Ya ukoo. Sijasema kujitenga na ukoo, mifumo ile ya kiroho iliyo ndani. Sijasema umoja wa familia, umoja wa familia lazima, kupendana lazima. Lakini kuna mifumo ile ambayo inaelekeza kwenye miungu, inataka kujitenga nayo. Hii ndio inafanya wewe uende kukaa na siku yako kuzaliwa imekamatwa pale. Umenisikia? Mifumo ile kutambika, kufanya maneno nini? Sizungumzi ule umoja, umoja tena usitoe mimi nimeokoka. Sitakuwa umoja na nyinyi, hamjaokoka. Utakuwa mjinga. Sasa wao wataokokaje kama wewe unajitenga mbali? Yaani hata kama ndugu yako mlevi namna gani, mshirikina namna gani, haupaswi kujitenga naye. Umesikia? Ila jitenge, usiwe kama yeye, yani usifuate njia yeye anazozifanya. Mlevi usilewe, usige, mchawi usiwe mchawi, mshirikina aenda kwa waganga usiende kwa waganga. Yaani mifumo ile ile mifumo. Kutambika mifumo ndio itakujikane kwamba mimi nimeokoka. Na wakujue fulani msimshirikishe kaokoka yule, wakujue hivyo. Na kwenye vitu vingine mnakaa vizuri, unawashauri na unahubiri habari za Yesu. Ndugu zangu, ndiye haiwezi kuwasaidia. Yesu pekee ndiye atawasaidia pekee. Ile mifumo ile sio unaanza kujitenga nayo. Biblia inasema Ibrahim akamwambia kutoka Mwanzo 12:1. Mungu anamwambiaje hapo? Soma. Takuelekeza hapo. Soma.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza.
Mwanzo 12 mstari ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nawe nitakufanya kuwa nani?
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiwa,
Taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe nitakubariki, nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani.
naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na katika wewe jamii zote, jamaa zote, dunia nzima itabarikiwa. Bwana anamwambia mwisho wa tatu, Ibrahim anamwambia toka wewe. Kwa nini alimwambia toke? Kuna mifumo Mungu alitaka mbarikie, ila mifumo aliyokuwa nayo ilikuwa hairuhusu yeye kubarikiwa. Nisikize kwa nataka nimalizie hapo, afu jioni nitamalizia. Unasikia? Mungu anamwambia Abraham, kumbuka jina kwanza, kabla hajabadilishwa jina Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham. Abraham, toka wewe na jamaa zako. Alafu anaposema toka wewe, anasema Bwana akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako, nyumba ya baba yako, uende mpaka Nchi nitakayokuonyesha. Anamwambia toke kwa nyumba ya baba yake. Mstari pia asema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, kulikuza jina lako na uwe baraka. Uswali. Kwa nini asingembariki pale pale nyumbani kwa baba yake? Mmenielewa nilizozungumzia? Huu ni ukombozi wa Mungu, anataka kumkomboa nani? Ibrahimu. Maana Ibrahimu tangu siku anakuwa Mungu anakutana Mungu, alikuwa na asili ya baba yake, ana mifumo ya baba yake. Na Mungu hapa asema atoke, alafu ndipo atakapombariki, alafu ndipo atakapofanya likuza jina lake. Au anasema atabariki wale wambarikiwa na wale wanaomlani atawalani. Sasa ndo anamwambia atoke. Kwa nini asingembariki kabla hajatoka? Au asema atoke mpaka yaani aende mpaka kwenye nchi atakayemwambia. Wakati huo alikuwa anakaa nyumbani kwa baba yake. Sasa swali mimi na wewe, kwa nini asingembariki kabla hajaondoka? Maana mifumo ilikuwa hairuhusu Mungu kumbariki Ibrahimu. Ili Mungu ambariki Ibrahimu, Ibrahimu lazima atoke kwanza kwenye mifumo ya nyumba ya baba yake. Ama ninazungumza vitu vigumu hauelewi. Hawezi kulikuza jina lake, mifumo ya nyumba ya baba yake hairuhusu. Baba yake wa Ibrahimu alikuwa anaitwa Tera na anasifika kwa mfuga miungu. Kwa Mungu hakumbariki Ibrahimu mpaka atoke. Kuna mifumo mingine Mungu hatakubariki mpaka utoke. Ubaki kwenye mfumo wako wewe na Yesu wako. Ibrahimu hakukataa, akaanza kutoka. Kuna saa ingine utaacha kusumbua wachungaji mpaka utoke. Yaani ukiacha kusumbua sumbua utatoka mwenyewe. Ya mchungaji atatulia. Sio baba kichomi. Baba unajua si acha kutulilia ovyo ovyo. Kuna vitu vingine chukua, sikiliza haya nakwambia. Kuna mifumo mingine tengeneza mwenyewe. Kidogo tu, mbona kidogo tu, kwani kinasumbua nini? Kidogo tu. Mifumo haikuruhusu Ibrahimu abarikiwe mpaka atoke, mpaka atoke. Toka kwenye mila yao, toka kwenye desturi zao, toka kwenye tabia zao, toka kwenye matambiko yao, toka kwenye mila, toka, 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 toka. Afu baada hapo anza kutoka kwenye mifumo kiroho, hiyo mila kiroho hiyo. Afu watu wananielewa hawa. Kwa Mungu alipomwambia toka, nitalikuza jina lako, nitakubariki, nitakuinua, utakuwa taifa kubwa na kulikuza jina lako, utakuwa baraka. Tawabariki wakubarikiwe, tawalani wakulao wanaokulaani, na katika wewe jamaa zote za dunia utabarikiwa. Na ni kweli Ibrahimu akatoka. Alipotoka tu akafungua mfumo wa Mungu kumujia.